Kutokana na ukosefu wa zana za kimsingi zinazoathiri sana shughuli zao za kila siku. Kulingana na matokeo kutoka kwa ripoti ya mazingira teknolojia usaidizi barani Afrika, maendeleo ya sera yanapitia utekelezaji, huku mamilioni ya vijana wenye ulemavu wakikosa vifaa vya usaidizi vinavyohitajika kwa ajili ya majukumu ya msingi ya kila siku. Ripoti hiyo inaeleza zaidi kwamba mahitaji ya vifaa saidizi yanaendelea kuongezeka kote barani Afrika, wakati ambapo ukuaji wa soko unaathiriwa na changamoto za kifedha, vikwazo vya ugavi na utegemezi wa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje.
We already know that many young people with disabilities who need assistive technology across the continent do not have it. And as a result, they are excluded from education, from economic opportunities, and the countries across the continent lose a significant part of their GDP because of that. So for us at the foundation, it became imperative to invest in that. However, before committing resources to that, we needed to understand what the challenges are, what are the missing gaps, what should we be investing in in particular. And that is why we commissioned the Assistive Technology Landscape in Africa report, gladly with our partner Stellenbosch University leading the consortium.
People have access to assistive technology that they need. And we have also found that many young people are not aware of the assistive technology available to them. And for the very few who are aware of assistive technology and have been able to use it, they have not really been able to optimize the use of the assistive technology because many services to support the technology, to educate them on how to use the assistive technology, as well as provide maintenance.
I do think assistive technology can create a lot of opportunities for employment and studies for young people with disabilities.
Ndiyo tamati ya mbio ya KTN. Shukran sana kwa waliojiunga nasi. Mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisenyo, pale pembeni alikuwa ni Meresha Witi. Tunakutakia jioni njema.